السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى طاعته ومتابعة الرسول عليه الصلاة والسلام. Na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kukutana hapa katika markaz Umar au Masjid Umar ibn Khattabi iliyopo hapa Kariakoo, Dar es Salaam, katika siku ya leo, siku ya mwezi pili ya Muharram mwaka 1447 Hijiria, ambapo kimsingi kabisa maduati, mashekhe, talabatul ilmi wamekusanyika hapa, lengo kuu likiwa ni kuja kuhudhuria aqdi nikah, ndoa ya kijana wetu ama ni kijana ndugu yetu Hassan Mrumbi itakayofanyika leo baada salati al-maghribi hapa msikitini, na hivyo hivyo kuhudhuria tena walima ambao utafanyika kesho baada ya salati dhuhuri. Hii ndio lengo kubwa la kukusanyika maduati ma talabatul ilmi. Kwa maana hiyo basi tukaona kwa mkusanyiko huu basi tutumie fursa hii kwa ajili ya kustafidi, sababu tuko na mashekhe na mana ilmu na dawa salafia imekusanyika sehemu moja kwa lengo la kuja kutia nguvu ndugu yao, kuitikia mwito wa dawa, kufikia kutoa ile haki ya ndugu yao Muislamu. Sisi tukaona sisi tutumie fursa hii ya mkusanyiko wetu, uwepo wetu katika maeneo haya ndani ya siku hii, tutumie kwa ajili ya kukumbushana, kwani hakika ukumbusho huwafaa wenye kuamini. Hivyo hivyo tumie fursa hii kwa ajili ya kufundishana na kwa ajili ya kuelekezana na kunasihiana. Tukaweka utaratibu kwa mashekhe baadhi ambao watakaopata fursa waje hapa mbele, waje wazungumze alal aqali mtu asipungue dakika 20 au nusu saa kwa ajili ya faida, mpaka pale wakati wa salati al-maghrib. Baada ya salati al-maghrib taingia katika hilo jambo lilotuleta, kisha baada ya hapo tutaendelea tena na muhadhara mpaka wakati wa Isha, tutasali salati al-Isha. Baada ya hapo tutatawanyika. Kwa kweli hii mikusanyiko kama hii ni mikusanyiko mikubwa mno na ni mikusanyiko adhimu, na tunamwambia dua hawa ndugu zetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri na walipe kwa mambo kama haya. Na mikusanyiko hii inafanyika, labda tuitolee maelezo ni vipi, yani ni yetu wenyewe sisi. Nyuma tulikuwa na mkusanyiko katika akdi ya mtoto binti wa ndugu yetu Hamza Abu Aktham, Hamza Kimaro alituita, tulikusanyika hapa. Leo hii tuko hapa na kuna siku nyingine tulikuwa maeneo tofauti. Ni kwamba kinachotokea, baadhi ya ndugu zetu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kipato, wanapokuwa na shughuli zao hizi, wao wanaamua kuwashirikisha na ndugu zao kutoka maeneo tofauti, hasatan mashekhe na maduati kutoka mikoani, kutoka sehemu mbalimbali. Wanawaalika, wanawaita, wanakuja na kuwapokea ili waje wahudhurie katika shughuli zao. Na sisi kama kawaida yetu, kwa mambo haya ni mambo ya kheri na vile vile mambo ya ibada, basi tunashirikiana nao hatua moja na nyingine kuhakikisha kwamba jambo lao linakamilika.
Inaona hii inaendana na ule uwezo wa wale wenyewe. Katika maisha yetu ya kijamii ya kila siku, haya mambo ya ndoa yapo, yanaendelea ima kila wiki, kila mwezi, na kuna baadhi ya miezi inakuwa ni jambo ambalo ndoa zinakuwa nyingi, hasa hasa inapokuwa katika mwezi wa Shabani. Na wale waoaji wametofautiana katika vile viwango vya uwezo. Kuna mwingine yeye uwezo wake ni mrefu huku, kuna mwingine ni urefu wake ni kafu, kuna mwingine ni baa, kuna mwingine ni dhiraa, kuna mwingine ni yadun kamila. Sasa wale ambao wanakuwa uwezo wao mashaallah tabarakallah, wanatufanyia kama hivi. Sasa tunaambia jazahumullahu khaira, kwa sababu hawa maduati waliokusanyika hapa mpaka ukawaone hawa, inahitaji umalize mwezi mzima, uzunguke huku na huku na huku na huku. Mnajua yenye juzi tulikuwa msafara wa mashehe ukizunguka kutoka Tanga, Moshi, Boma, Arusha, ukaenda huko Babati, Kondoa, mpaka ukafika Morogoro, takriban nakaribia karibu wiki au siku 10. Hebu angalia na zile magharama yalotumika, lakini leo mnakuja mnakutana katika sehemu moja, lengo lenu likiwa kuhudhuria katika shughuli ya ndugu yenu hiyo alioalika. Kwa kweli nadhani ni jambo kubwa. Sasa huu utaratibu unaofanyika hivi ni kwa mujibu wa ule uwezo wa yule mtu mwenye shughuli yake. Tushaenda katika shughuli za baadhi ya watu, uwezo wao wa kawaida tumehudhuria, au zimefanyika hapa baadhi ya shughuli zingine watu uwezo wa kawaida zinafanyika. Kwa maana hiyo, mtu yoyote, kijana yoyote na mtu yoyote asiogope kufanya akid na kuita watu kwa sababu yeye hana uwezo. Hata kama wewe hauna uwezo, wewe tuite sisi, tutafanya nini? Tukiwa na nafasi tutakuja, au njoo hapa. Kuna baadhi ya watu hawataki kuja kufanya akidi hapa. Masalafi wanasema bwana shehe, sasa pale ule msikiti ukifanya akidi pale utalisha watu wangapi? Mbona watu wengi mno? We njoo hapa, njoo ofisini, lete kadhia yako, tutakuelekeza nini cha kufanya. Mbona vitu vyepesi, vitu vyepesi mno, ile uwezo wako. Wangapi hapa katika shuyukhi na duati na talabati alilm, mtu anakuja tunaambia, hey, unasema bwana, mimi bwana uwezo wangu ni wa kawaida, ambaye na shida, tutakupangia muda sisi. Basi nini cha kufanya? Kwani kuna shida? Ni kuozeshana tu. Sasa mimi sina kitu, nitawapa nini waumini? Waumini nitawapa, naambia waumini hawataki kitu. Waumini wao wanataka kukusaidia wahudhurie katika jambo lako. Wewe tutakupangia wakati wa kufanya shughuli yako, tutakupangia alasiri, tunakupangia wakati wa alasiri. Alafu baada ya hapo sio hivyo tu, na neema na baraka kama waswahili wanavyosema vinapatikana, vinagaiwa vitu wa Madina hapa, mambo ya Madina na mwagwa hapa, atamru walajwa wasukari walgahawa washai, na pigwa chai ya maziwa na shughuli inakuwa safi kabisa. So lazima kwamba lazima patikane mchele. Si tumefahamiana? Kwa hiyo msiogope, msikimbie kituo chenu katika jambo hilo. Wanafanya watu ambao wana uwezo. Hapana, watu wote kwa uwezo wa aina yoyote mambo yanafanyika kama kawaida. Ni mambo ya kheri haya na tunayahimiza kama ilivyohimizwa na Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo hii inatokea kwa mtu ambaye yeye ana uwezo, na yule mwenye uwezo asisite. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Hizi neema watu wazitumie kama hivi, kualika watu, ukawapokea, ukawatafutia nyumba, ukawaweka mashehe na ndugu na marafiki wakahudhuria, maisha yao yote kwa muda siku tatu siku mbili watakayokaa, kaenda vizuri, wakahudhuria shughuli kisha wakarejea makwao. Ni jambo la kheri wal baraka. Vile vile ni kuimarisha udugu, kuunganisha uhusiano na kutiana nguvu, na vile vile kutangaza dawa yetu hii, dawa salafia. Almuhimu, niliamua niyazungumze haya kiufupi ili kufahamika, ili kuondoa watu wengine wasijione wanyonge au maswali wakati wengine anaongeza inakuwaje, inakuwa unaweza tukasikia tumetoka hapa tumeenda Dodoma, kuna harusi, kundi gari 4 tano, tumealikwa tunakwenda. Na wakati mwingine anataka tualika mtu wa kawaida tu, lakini ikawa kama yeye ndo riziki yake. Sasa siku ile harusi yake alivyoipanga, sisi ndo wakati ambao tuna muda. Siku wewe harusi yako ulipoipanga, sisi na labda hatuna muda kutokana na zile tarehe na majukumu yetu. Hii ni mambo kama tunavyosema, kama mambo ya riziki ndio inavyokuwa. Hivyo hivyo hata katika majeneza yetu, hivyo waweza mtu mmoja anaweza ukafa ukazikwa na watu wako watatu, watano, 10, khairu wal baraka.
Kikubwa tu matendo yako ndio yatakusaidia. Mwingine akafa akazikwa na umma na maelfu na milioni ya watu. Kwa hiyo jambo hili lisiwatie watu unyonge, bali kubwa ni kudumu katika manhaji salafi, kudumu katika sunna. Hili ndio jambo la msingi kabisa katika haya. Almuhimu, baada ya tamhidi hii, uwanja huu si wangu, mwachia la akhi Sheikh Abdul Rauf bin Abdullah Kagimbo Almunawi hafidhahu Allah Taala, yeye ndio atakuwa anatuendelezea hapa mpaka wakati wa maghrib. Sheikh Abdul Rauf, karibu ushike kiti hiki, na wale mashekhe zetu ambao wapo, mashekhe hatuwezi kuwafundisha sisi, mashekhe wenyewe wanajua, kwa sababu ni mashekhe, ni watu ambao wana ilmu, wanajua nini sisi ambacho tunachokihitaji hapa katika mazingira yetu ya na kufahamu kwamba haya tunayozungumza tunayasikiliza sisi, na kuna wengine waliokuwa mbali wanasikiliza moja kwa moja, na yatasikilizwa baada ya leo insha Allahu taala. Wajazakumullahu khaira wa sallallahu ala Muhammad.